Ni changamoto gani ambazo msichana anapitia akiwa chuo? Kwa sababu nitakupa mfano, kwa Dar tunasikia sana stori za wanavyuo bwana, wanavyuo na masponsa, wanavyuo na nini. Maisha yakoje kwa msichana ambaye anasoma chuo, ili hata mzazi au mtu ambaye anasikiza aelewe kwamba hawa changamoto zao huwaga ni hizi hapa.
Well, changamoto nyingi sana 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 zipo ambazo zinatokea naturally na zipo nyingine za kujitakia. Yeah, tunavyoongelea changamoto ni kitu ambacho kinafanya usifikie kitu fulani. Changamoto kubwa ya wanafunzi wanavyuo ya kwanza kabisa ni financially. Hiyo ndio inawapelekea kuingia kwenye vishawishi. Wanakosa ni kwa sababu sio wote wanaopata mkopo na sio wote wanaopata boom. Wengine wana mkopo tu peke yake, hawana boom. Kwa hiyo wanakosa pesa ya matumizi ile ya meals and accommodation. Kwa hiyo inawapelekea sasa wao, ndio hiyo issue uliosema sasa ya kutafuta kuingia kwenye mahusiano na watu waliowazidi umri kwa lengo la at least kujikimu.
Japo si wote.
Lakini sio wote wanaofanya hivyo. Wengine ndo wanategemea mzazi, na wengi tunatoka kwenye familia ambazo ni middle income family au low income family. Kwa hiyo unakuta mzazi anashindwa kumfinance wanafunzi na mwanafunzi amekosa mkopo, hana boom na anataka kusoma. Kwa hiyo hiyo ndo inakuwa ni mvutano.
Mvutano.
Sasa anashindwa kuelewa afanye nini. Yes, that's number one. Number two inakuja ni swala la makundi na mazingira na pia pressure.
Peer pressure.
Wengine unakuta wametoka mikoani, wametoka vijijini, wamekuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kusoma chuo. Anakuja anafika chuoni, chuoni kwenyewe ni posta, anakutana na watoto wa mjini wote wako pale. Kwa hiyo kama hana ile self esteem, hana msimamo, hana hajitambui, mafunzo ile ya kiroho hayajamkaa vizuri, anaweza akapotea kabisa.
Kujitambua.
Ndio maana utakuta mtu katoka high school, seminari, ana tabia nzuri, lakini akifika pale anaharibika, anakuwa mtu tofauti. Au high school alikuwa anafanya vizuri, anakuja chuoni anaanza kufanya vibaya. Unashangaa what happened. Ukija kuangalia kumbe ni makundi tu. Ameingia kwenye ulevi, ameingia kwenye club, ameingia kwenye vitu ambavyo sio vilivyomleta Dar. Kitu cha changamoto nyingine, unakuja kukuta hii sana ya kujitakia. Mapenzi. Mapenzi yanawapoteza sana wanafunzi kwenye ramani. Amekuja pale ana grades nzuri, mwaka wa kwanza akafanya vizuri, akiingia mwaka wa pili anapata boyfriend, anaanza kumtoa sasa kwenye masomo. Ndio maana mwanzo tulisema tuna encourage healthy relationship. Mtu anaingia kwenye mapenzi, anaachana kabisa na masomo, anasahau kilichomleta IFM, anasahau kilichomleta mjini, anasahau kabisa kama ana wazazi nyumbani wanamtegemea amalize, ajiriwe au ajiajiri, aende akakomboe familia. Anasahau, anapoteza muda, anamaliza chuo, ana grades mbaya, hakuna taasisi itakayomwajiri. Kwa hiyo anabaki nyumbani, anaanza kuilaumu serikali, oh, hakuna ajira, lakini kumbe alizembea. Yes.